Siku kama ya leo miaka 58 iliyopita, Haile Selassie aliyekuwa mfalme wa Ethiopia alitia saini azimio la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lililokuwa na lengo la kuiunganisha Eritrea na Ethiopia wakati huo. Inaelezwa kuwa wakati huo ardhi ya Waislamu wa Eritrea ambayo hapo awali ilikuwa ikikoloniwa na Italia katika vita vya pili vya dunia ilikaliwa kimabavu na nchi ya Uingereza, na kwamba mwezi Desemba mwaka wa 1950 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa nalo likaja kuidhinisha kwa Eritrea kuongozwa kwa mfumo wa shirikisho sambamba na kuunganishwa kwa Ethiopia. Hata hivyo, kutokana na kwamba wananchi wengi wa Eritrea hawakuridhishwa na hatua hiyo pamoja na kupuuzwa kwa haki zao za msingi ikiwa ni pamoja na utawala na Ethiopia, walizidisha upinzani dhidi ya utawala wa Addis Ababa na hatimaye kuanzishwa harakati ya kupigania uhuru wa nchi yao, na hii ilikuwa mnamo mwaka wa 1960. Baadaye mwaka wa 1993 mapambano ya wananchi wa Eritrea yakazaa matunda, ambapo walishiriki katika kura ya maoni na kupiga kura ya kujitenga na Ethiopia. Siku kama ya leo miaka 58 iliyopita, na kukumbusha, Haile Selassie aliyekuwa mfalme wa Ethiopia alitia saini azimio la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambalo lilikuwa na lengo la kuiunganisha Eritrea na Ethiopia.